Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimuendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutufikisha wakati kama huu na kufika katika kiwanja hiki. Lengo na kusudio kubwa huwa tunafika hapa kwanza ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, na kueleza wanadamu hii dunia ni ya mpito, yani ni dunia ya muda kidogo, kisha tunaondoka katika hii dunia. Na mwanadamu kuna maswali ataulizwa na Mwenyezi Mungu kama hakufikiwa na muonyaji, je, hakuna yeyote aliyekuonya? Na ndio tunachukua hiyo dhima, tunakuja kujitoa kuwafikishia ndugu zetu katika ubinadamu, tunawaambia wasiabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa hiyo neema ya Uislamu na akatufanya tuwe katika ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Juu yake akatupa kitabu ambacho ni muongozo kwa ajili ya watu wote ambao ni Qur'ani. Na juu ya hivyo pia akatupa neema, akatupa afya, tukawa tunakuwa na afya na tunaweza kutembea na tunaweza kuzungumza na tunaweza kusimama na kuwafikishia angalau mawili matatu. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Pius. Naitwa Pius.
Pius. Pius Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo Pius. Asante sana. Kwanza tunakaribisha katika Uislamu. Na sijui kama usawahi sikiza Qur'ani ikisomwa au ukajua Qur'ani. Hebu sikiza kidogo, alafu kama utakuwa na swali utauliza, usiwe na wasiwasi. Qur'ani 46 anza 1. Lakini tunataka Pius aone na angalia hii Qur'ani. Siwe labda hujaiona Qur'an, nataka uangalie tu vizuri. Angalia hiyo ndio inaitwa Qur'an. 46:1 Qur'ani. Inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Hamim.
Asante.
Uteremsho wa kitabu hiki umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hekima.
Kwanza tunaambiwa uteremsho wa Qur'an. Yaani hii kitabu cha Qur'ani umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye heshima. Yaani Qur'ani ni uteremsho ambao umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sio binadamu alikaa chini wakatunga Qur'ani, hapana. Qur'ani ni uteremsho, kitabu kilichotoka kwake Mwenyezi Mungu. Na nipata vizuri eh? Alafu Mungu wakati ameteremsha Qur'ani, kuna mambo ametuhusia sisi wanadamu. Unaona, katika kuteremsha Qur'ani ametuhusia nini? Suratu Nahri 16 anza 89. Taka apate kitu kidogo alafu aweze kuinjika swali yake tulisikie. 16 Suratu Nahri 89.
Na wakumbushe siku tutakapowainua mashahidi katika kila umma
Na wakumbushe Yaani Mwenyezi Mungu anasema tukumbushe siku Mwenyezi Mungu atakapowainua mashahidi katika kila umma, kila generation wanaletwa mashahidi. Yaani mashahidi ni witness. Sikiza habari.
wanaoshuhudia kwa yanayotokana na wao,
Yaani wanashuhudia mambo yanayotokana na wao.
washuhudilie amali zao, na tukulete na wewe uwe shahidi juu ya hawa.
Na tukuleta wewe Muhammad uwe shahidi juu ya hawa umma wako. Naona Muhammad ndiye anakuwa shahidi wa umma huu. Malizia.
Na tumekuteremshia kitabu hiki
Na tumekuteremshia hii kitabu cha Qur'ani.
kielezacho kila kitu na ambacho ni uongofu na rehema na habari za furaha
Na Qur'ani inatupatia habari za furaha. Teremka
kwa wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
na kwa wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Malizia sasa Waislamu.
Waislamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu
Tena tunaambiwa kuna amri ambazo Mwenyezi Mungu anaamrisha. Kwanza Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Uadilifu ni kuwafanyia watu mazuri, yani watu uadilifu na kuwa mwadilifu kwa wanadamu, kwa viumbe. Naona usiwadhulumu watu. Malizia baba.
na kufanya ihsani
Na kuwafanyia ihsani. Malizia.
na kuwapa jamaa na wengineo, na anakataza uchafu na uovu,
Na Mungu anatukataza uchafu. Tena Mungu anatukataza maovu. Malizia sasa.
Na dhuluma.
Na Mungu anakataza dhuluma. Dhuluma ni pale mtu anakudhulumu shamba lako, anakudhulumu mali yako, anakudhulumu haki yako. Napata vizuri? Hiyo ndio inaingia dhuluma. Mungu anakataza dhuluma. Tena tunaambiwa dua ya mtu aliyedhulumiwa haina pasia kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaijibu. Na ndio unaona watu wengine wamekuwa na maisha ya dhiki kwa ajili ya kudhulumu binadamu wenzao. Yaani wewe unamdhulumu mwenzako na wewe maisha yako inakuwa ni maisha ya dhiki, kwa sababu Mungu amekataza dhuluma. Para vizuri eh? So Qur'ani ni kitabu alichokiteremsha Mwenyezi Mungu ambacho kimejaa mazuri mno na mengi. Na kwanza Mungu kuna vitu ametueleza katika Qur'ani na ametukataza kuabudu shetani. Anatuambia tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha na chochote, kwa sababu shirki ndio dhuluma kubwa sana. Bana vizuri eh?
Nakupata.
Sasa wewe ukiwa Mkristo, labda ungekuwa na swali yoyote ulikuwa unajiuliza, nikiwapata hawa Waislamu nitawauliza hii swali, kwa sababu kwanza sisi Waislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake, ambaye huu Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Tunasema lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Unaona? So Mwenyezi Mungu hana watoto, so hatuamini Mungu yuko na mtoto. Sasa sijui katika imani yenu nyie wa Kristo mnaamini Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Asante. Je, mnaamini Mungu yuko na mtoto? Katika imani yenu nyie wa Kristo mnaamini namna gani? Mungu je, yuko na mtoto? Maanake sisi tunaamini Mungu hana mtoto.
Kulingana na imani yangu mimi.
Kulingana na imani yenu wa Kristo, si wewe Mkristo eh? Oh, kulingana na imani yako. Sasa kulingana na imani yako, maana yake ushajinyofua katika Ukristo sasa eh? Sawa, kulingana na imani yako sasa, sio Ukristo sasa, imani yako. Imani yako inasemaje?
Hana.
Hana. Sasa Mungu hana mtoto kulingana na imani yako.
Hana.
Sasa na unafanya nini kwa Ukristo? Si uhame. Kama imani yako inakuambia na moyo wako unakuambia Mungu hana mtoto, mbona wewe unang'ang'ana na Ukristo ambao Ukristo unasema Mungu ana mtoto? Si inafaa uhame huko, kwa sababu ushajua Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Na unapojua haki, usiangalie watu watakuudhi, kwa sababu unajua haki na umesema ukweli mahali ulipo. Lazima useme haki, na wewe utaulizwa kwa yale uliyoyachuma, hautaulizwa kwa mambo ya watu wengine. Kwanza utaulizwa yako uliyoyachuma. Sasa wewe umeona haki, mbona usiwe Muislamu? Kizuizi gani kinakuzuia wewe kuwa Muislamu? Au unaogopa familia? Au unaona ukisilimu utanyimwa shamba? Au unaona ukisilimu utafukuzwa kwenu? Au unahofia nini ukiwa Muislamu? Hofu yako kubwa ni gani ukiwa Muislamu?
Mimi swali yangu kwanza si kwa Muislamu ama kwa Mkristo. Swali yangu haswa ni kwa wachungaji wote pamoja,
Hebu ulize hiyo swali tuisikie kwa jumla.
kwa wachungaji wa Kristo na Uislamu.
Haya, injika swali tuisikie.
Swali yangu ni hivi, badala ya kukashifu dini nyingine, mbona usihubirie hao watu wa kama ni mwenyewe atoe uamuzi wake. Kama anataka kusilimu asilimu, kama anataka kwenda kwa Ukristo aende kwa Ukristo.
Na ndio sijakashifu dini yoyote, mimi nimekueleza Uislamu unavyosema. Sasa nikakuuliza kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Kwanza wewe umeniambia imani yako ni the same na Waislamu, Mungu wako hana mtoto. Ndio nikakuuliza utakuwaje, unafanya nini kwa Ukristo wakati huna imani ya Kikristo? So wewe kusema ni Mkristo kwanza ni uongo, kwa sababu wewe huna imani ya Wakristo, kwa sababu Wakristo najua wao wanaamini Mungu ana mtoto. Wala sisi hatukashifu dini ya mtu. Qur'ani 16 Sura An-Nahl 125. Sikiza, sisi hatukashifu, kazi yetu ni kufikisha ujumbe, na ndio unaona wewe nimekufikishia kwa Qur'ani, wala sijakusomea kitabu kingine, kwa sababu nimeona Ukristo wako haumo ndani ya Ukristo wewe. Labda iwe kuna masirahi labda unapata kule, lakini hauko ndani kwa imani, kwa sababu Wakristo wa kweli utampata anasema yeye anaamini Mungu ana mtoto, lakini wewe imani yako umeniambia iko safi kabisa, wewe unaamini Mungu hana mtoto. Sasa mbona ujidanganye nafsi yako ukae mahali ambapo unajua hapa mimi sina imani ya huko? Sikiza habari nasemaje? 125.
Waite watu katika njia ya Mola wako
Waite watu katika njia ya Mola wako, na ndio kazi sisi tunafanya, tunawaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
kwa hikma na mawaidha mema,
Tena tunaambiwa tutumie hekima na mawaidha mema, na ndio nikakutumilia hekima na nikakutolea mawaidha mazuri ya Qur'ani. Teremka.
ujadiliane nao
Na tumepewa nafasi ya kufanya mjadala, tunajadiliana nao.
Kwa namna iliyo bora,
Tena kwa namna iliyo bora, in the best way.
sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Kwanza Muislamu amekatazwa kutukana dini ya mtu. Qur'ani imekataza, na ndio unaona hatuwezi kuja hapa tukatukana dini ya mtu yoyote. Hatuwezi. Sisi kazi yetu ni kufikisha. Tumekatazwa usitukane dini ya mtu yoyote, wala hatuwezi kashifu dini ya mtu yoyote, na tunahubiri imani yetu, na ndio nikakufungulia kwa Qur'ani na nikakuuliza kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Hiyo obstacle ni gani? Sijakwambia ukuwe Mkristo kwa sababu Kristo nimeona huna imani huko.
Lakini sasa haya yako kwenye maandiko. Ukiangalia katika maandiko imeandikwa yes, usikashifu dini nyingine, lakini unapata mchungaji amesimama anakashifu dini nyingine. Hapo ndio swali yangu, mbona ukashifu dini nyingine badala unihubirie mimi mwenyewe nibaki na msimamo niende huku ama huku?
Labda yeye hakusoma mchungaji. Sasa tena atakuhubiria uende dini gani? Dini peke yake imetajwa katika vitabu ni dini ya Uislamu 3:19 Qur'ani. Hakuna dini nyingine imetajwa katika vitabu. Sasa atakuhubiriaje mchungaji uende kwa dini nyingine wakati hiyo dini yake haijatajwa kwa vitabu? Muislamu peke yake ndiye anaweza kukuhubiria uende katika dini ya Uislamu kwa sababu Uislamu umetajwa kama dini 3:19 Qur'ani. Sasa mchungaji atakuhubiria gani?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila wasiwasi. Unaambiwa bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Uislamu ndio dini peke yake inatambulika duniani, hakuna dini nyingine, kwa sababu zile dini zingine watu wanataja kwa mdomo, lakini kwa maandiko ilisaulika kuwekwa, haikuwekwa. Uislamu peke yake ndio dini iliyowekwa katika vitabu, maanake ndio dini ya ukweli, kwa sababu dini sio mbili, dini ni moja ambayo ni ya Uislamu, hakuna dini nyingine. Ndio dini aliyokuwako Nabii Isa ibn Maryam, Yesu mtoto wa Maryam, ndio dini alikuwako Ibrahimu Uislamu, ndio dini alikuwako Musa na manabii wote walikuwa katika dini moja, kwa sababu Mungu ni mmoja, hawezi kuleta dini mbili duniani.
Sina swali nyingine.
Una swali nyingine? Sasa wewe, kwa sababu nimeona imani yako ni sawa na Uislamu, kinachokuzuia uingie katika Uislamu huna bado?
Hamna.
Hamna. Na wewe unatarajia siku moja utakufa, ndio au la?
Ndio.
Asante. Na ukikufa, siku ambayo utakufa, unatarajia utaenda pande gani? Yaani kila mtu ana matarajio. Matarajio yako ni ya kwenda wapi?
Hiyo swali ngumu kwangu.
Itakuwaje ngumu wakati wewe uko duniani na unafanya ibada na hauna hope? Yaani huna hope kabisa. Yaani wewe ukifa huna hope yoyote. Yaani wewe unajua ukifa umepotea. Huna hofu yoyote, hujui watu watafufuliwa, watalipwa ama nini. You don't have any idea. Wewe huwa unaabudu Mungu kwanza, tuanze hapo.
Ndio.
Unaabudu Mungu kwa nini?
Yeah?
Yaani wewe unafanya ibada wala hujui ibada unafanya kwa ajili ya nini, wala hujui kama kuna matarajio yoyote, na wewe ni binadamu. Sasa tunakusikitikia 51:56 Qur'an. Sisi tunafanya ibada kwa sababu lengo na makusudio kwanza Mwenyezi Mungu atuumbe ni kwa ajili ya kufanya ibada. Pili, tunafanya ibada na kumuomba Mwenyezi Mungu dua atuingize katika janna, yani atuingize katika paradise. So tuna matarajio ya kuingia katika paradise ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa wewe huwezi kaa duniani na hauna target yote, you don't have anything. Wewe unaishi tu uishi. Ni makosa. 51:56 Qur'an.
Sikuwaumba majini na watu
Mwenyezi Mungu anasema hakuwaumba majini na watu.
ila wapate kuniabudu.
Kumbe Mungu ametuumba tupate kumfanyia ibada Mwenyezi Mungu. So ndio unaona tunafanya ibada. Kisha tukifanya ibada na tukatekeleza vitendo vizuri, tunaambiwa tutaingia katika jana, maanake tutaingia katika paradise Waislamu. So wewe ni Mkristo lakini huna matarajio yoyote kwa Mungu. Mbona umestuka au ndio nini? Usije ukastuka.
Napenda kusikiza kwanza.
Yes, ndio nimesikiza. Wala hata sio swali, nilikuwa nataka nijue hiyo miaka yote umekaa kanisani, yaani unaendanga na mchungaji hajai kuambia kuwa ukifa utapata faida gani au nini Mungu atawalipa. You don't have any idea.
Unaenda tu muda wako unakwisha, umri unaenda, lakini hakuna matarajio yoyote uliambiwa na mchungaji wako kuwa ukifanya hii au ukafanya mema haya Mungu atakulipa haya na haya baada ya ukifa ukifufuliwa. Hakukueleza, na hiyo miaka umepoteza wakati yote huko. Ndio tunakuhusia basi ukuwe Muislamu, kwa sababu Waislamu wanafunzwa kila jambo ambalo unalifanya lina malipo yake. Ukifanya maovu utalipwa kwa maovu yake, ukifanya mema utalipwa kwa wema wake. Na wema mkubwa ambao tutalipwa sisi Waislamu ni wanadamu kuingizwa katika paradise ya Mwenyezi Mungu, kuingizwa katika janna ukiwa Muislamu. Lakini bila Muislamu hamna nafasi ya kuingia katika paradise.
So Wakristo hawataingia mbinguni.
Hakuna hata kitabu yao haijasema wataenda popote. Qur'ani 3:3-85 hamna hata kitabu chenyu hakijasema. Na ndio nikakuuliza, na ndio unaona hata mchungaji wako hakukuambia kuna mahali utaenda, kwa sababu hakujaandikwa. Sikiza Mungu anasemaje.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
kwanza hiyo dini Mungu hataikubali, kwa sababu ni dini yako. Umekaa huko kwa chochoro ukatafuta ambao Mungu hajaruhusu. Malizia.
naye akhera
Na wewe siku ya mwisho,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
yani siku ya mwisho kama wewe sio Muislamu utakuwa miongoni mwa watu wenye hasara. Na ndio nikakuuliza simple question. Hiyo miaka yote umekuwa ukienda kanisani, unasema kutembea na Yesu mimi napenda. Hiyo miaka yote mchungaji asai kufungulia mahali akakwambia ukifa ukiwa Mkristo malipo yake utakuja kulipwa na Mungu ni haya na haya.
Biblia bado inasema ukitenda mema utalipwa mema.
Katika sehemu gani? Manake mimi nilitafuta nikakosa.
Tunahubiriwa hivyo hivyo.
Sasa unahubiriwa kitu ambacho hujaonyeshwa. Unajua uzuri wa Uislamu, unapohubiriwa jambo unaonyeshwa katika aya, ushahidi. Lakini usije ukahubiriwa vitu ya kichwa ya mtu. Najua mtu anaweza toa vitu yake ya vichwa. Kama hapa Western tuna mtu anajiita ni Mungu, ako na rasta zimefika hivi. Kuna mwanamke naye ametoka akasema yeye ni Mariamu. Sasa kila kitu akihubiriwa ati yule ni Mariamu, huwezi amini. Unajua labda ni kitu tu amevuta, lakini hakutoa mbegu ikaripukia kwa kichwa, sasa ikawa ndio hivyo. Unaona? So mahubiri inafaa pia unapewa evidence, unaonyeshwa hii ninachosema kimeandikwa hapa na hapa na hapa. Hiyo ndio inakuwa kidogo iko na nini. Lakini pole ndugu yangu, mimi najua umeishi hiyo miaka yote huko, lakini kitu ulichokipata ni hasara, kwa sababu ulikuwa unaenda wapi? Msikitini, kanisani.
Nilikuwa naenda
Ulikuwa unaendanga kanisa au unaendanga msikitini?
kanisani.
Kanisani. 11:17 wa Korinto wa kwanza. Sikiza sasa Biblia nayo inakwambiaje kama ulikuwa unaenda kanisani. Pole, lakini ndio hivyo haki ilivyo. So usije labda ukaona vibaya, lakini haki ndio ilivyo hivyo. Ni chungu lakini ndio haki. 11:17 na umuonyeshe aone. Korinto wa kwanza. Muonyeshe alikuwa akienda kanisani.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
Bali kwanza inasemekana kuna watu wanakusanyika lakini hawapatangi faida, wanapata hasara. Sikiza, wanapatikana wapi?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Kumbe mkutano wa hasara unapatikana wapi? Ala, hii mic mbona ifanyi? Biblia imesema mkutano wa hasara unapatikana kanisa. Hii mic mbona inazima? Kaka, hebu rudia asikie vizuri.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Kumbe mkutano wa hasara wa kwanza unapatikana wapi?
Hiyo ni fununu, anasikia.
So Biblia inaongea kuhusu funuo.
Si anasema anasikia, hajathibitisha
Biblia ni maneno ya nani? Ndio nataka nijue Biblia maneno ya nani?
maneno ya Mungu.
Sasa Mungu anasikia, kumbe hajathibitisha eh? So Mungu katika Biblia amesikia lakini hajathibitisha eh?
Hapana.
Ala, si wewe unaniambia Biblia maneno ya Mungu. Sasa Mungu ndiye anasikia lakini hajathibitisha.
Soma, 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 tuendelee kwanza.
Tuendelee, anza 17 alafu endelea pole pole chini usikie.
Tuendelee. Tuendelee.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Teremka.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu,
Nasikia. Nami. Lazima kuweko na uzushi kwenyu kanisani. Malizia.
ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu.
Asante.
Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana,
Kwanza unaambiwa hata mkikutana huko hamwezi kula chakula cha Mungu, cha Bwana. Kwa nini?
kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula.
Unasikia kila mmoja anachukua yake, hamkuli pamoja. Kila mmoja anawekewa kando kando, yaani mnakula kitu kivyenu kivyenu. Lakini tumeambiwa kule mkienda mnapata hasara.
Hasara.
Sasa wewe miaka hiyo yote umepata hasara, pole. Lakini kama ungepata faida ungekuja katika Uislamu kupata faida, maanake kuna faida ya kuingia janna, ya kuingia paradise. So karibu sana, tulia wewe, ukipata swali yote njoo uliza, sawa eh? Karibu sana. Hiyo miaka yote umepoteza bure. Brother, nikusa Christopher.
Christopher.
Christopher Muislamu, Kristo
Christian.
Christian. Asante sana. Je, ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu, Waislamu? Tumefika katika uwanja huu, mtu yoyote anaweza kuwa na swali angependa kujua Uislamu, nafasi iko.
Kwa sasa sina swali.
Kwa saa hii una swali. Na wewe umeniambia wewe
Ni Mkristo.
ni Mkristo. Asante sana. Na mimi niko na swali kidogo kukuuliza. Unasemaje?
Uliza, uliza.
Nataka kuuliza, asante. Wewe umesema ni Mkristo, si ndio?
Kristo.
Unashiriki dhehebu gani?
Nashiriki Pefa
Pefa. Asante. Unamjua Yesu?
kabisa.
Yesu alishiriki kanisa gani?
Yesu hakuwa na kanisa.
Na wewe ulitoa wapi kanisa kama Yesu hakuwa na kanisa?
Yesu hakuwa kanisa, but kanisa ni Yesu mwenyewe.
Kama Yesu ndio kanisa, wewe ulitoa wapi Pefa? Kwa sababu Yesu sio Pefa. Sasa wewe ulitoa wapi Pefa kama Yesu ndio kanisa? Kwa nini kanisa yako hukusema kanisa yangu ni Yesu? Ukasema kanisa yako ni Pefa. Sasa wewe ulitoa wapi Pefa wakati Yesu hakuenda kanisani?
Makanisa ilikuwa mingi,
Makanisa hata wakati huo ilikuwa mingi na Yesu
hakuwepo.
hakuenda. Alikuwa akienda wapi kufanya ibada?
Yeye ndiye alikuwa kiongozi.
Ndiyo, sikatai, alikuwa kiongozi. Nataka nijue kwa Biblia mchungaji anawafunzanga Yesu alikuwa akifanya ibada katika nyumba gani?
Acha nitasema.
Wacha tuangalie. Ay. Sasa unaingia mitini wakati nataka tuiangalie. Ay. Hii ukweli nao mnaiogopa mapema. Aya, karibu brother. Maswali weka mbili tena, sauti nzuri hivyo. Mimi Muislamu na wewe Jackson Mkristo, si unaona sasa sauti nzuri hivyo?
Mkristo.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Mimi naona anga unakuja unasikiza unasikiza. Hapa lengo na makusudi ni kufundishana. Hatujakuja hapa kwa ajili ya mchezo au kwa ajili ya kuonyeshana tunajua kuliko wengine, hapana. Lengo na makusudi ni kufunzana ili mtu akitoka hapa anajua kitu moja au kitu mbili. Unaona vitu mbili anajua. Je, una swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Okay. Kitabu cha Mathayo, Matthew 24. Unapoanza ukisoma ukiendelea, inazungumzia nyakati za mwisho, na pale mwisho inasema, na yule atakayevumilia huyo ndiye atakayeokolewa. Kwa imani yetu sisi tunaamini wale wanaoamini ni yule aliye ndani ya Kristo, mwenye aliziacha dhambi zake akamkubali Yesu Kristo katika roho na katika matendo yake. So swali yangu iko hapa, nyinyi nanyi kwa dini yenu mnaamini hivyo?
Sisi hatuamini hivyo. Kwa sababu binadamu kwanza aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, binadamu ni mkoseaji. Binadamu huwa anateleza. Sasa binadamu alichowekewa na Mwenyezi Mungu ni hichi 53:18 Qur'an au 19 Qur'an. 56:19 Qur'an. 56:19 Qur'an au 18.
58, 58. Hebu niangalie 58. Wacha itakuja tu. Qur'ani 3:31 ndio inakuja sasa. Sikiza sisi kile tunachokiamini. Qur'ani 3 Suratu Al-Imran 31. Angalia sasa,
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, tunaambiwa tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunampenda Mwenyezi Mungu.
basi nifuateni,
Teremka
hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni
hapo, Mwenyezi Mungu atatupenda
na atakugufurieni madhambi yenu.
na Mwenyezi Mungu atatuondolea madhambi yetu. So sisi katika Uislamu tunafanya kitu inaitwa tauba, yaani tunatubu kwa Mwenyezi Mungu. Unaona, tukitubu kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatusamehe.
John 15:14. Soma John.
Yohana 15:14. 15 kitabu cha Yohana 14. Ana kumbe jamaa nini vizuri sana. 15:14 Yohana.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Naam.
mkitenda niwaamurishayo.
Naam.
Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki,
Asante. Asante. Asante.
kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Haya. Nyinyi mmekuwa rafiki zangu mkiyatenda yale ninayowaamrisha.
Ninayowaamrisha. Asante.
Huyo ni Mungu, ni Yesu ananena na Waisraeli.
Asante. Sasa ili wawe rafiki zake wakitenda yote ambayo Yesu anawaamri.
Anawaamurisha
Yesu aliwaamrisha gani? Kwa mfano mimi naona 4:17 kitabu cha Mathayo. Kwa mfano aliwaamrisha hii. We angalia tu vizuri. Amri ambazo kile kitu aliwaamrisha wao wanafanya namna gani?
Nne ngapi mwalimu?
4:17 kitabu cha Mathayo.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kuambia tubuni.
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ala, kumbe mafundisho ya Yesu anahubiria Waisraeli watu.
watubu.
Asanti. Sio kuambia amekuja akufe kwa ajili ya dhambi ya
Ngoja, ngoja. Enda Kutoka 20. Rudi hapo Kutoka 20.
Kutoka 20 ngapi?
Kutoka 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Asante. Lakini ngoja tutakuja 21. Mungu ni moja. Tuko kwa Yesu hapa. Yesu amesema ili uwe rafiki yake lazima utende yale anayoyakuamri
Amesema ukinipenda mimi utashika sheria na amri za
zake. So amri zake zile anaamrisha lazima watu washike, sawa?
mwenye amemkubali kwa roho, mwenye alimkubali kwa roho na katika matendo.
Kabisa, wala sina shida kabisa. Ili umkubali Yesu lazima ukubali amri za Yesu, ni kweli? Ili anafundisha lazima ukubali yale mafundisho yake, si ni kweli?
Lazima ukubali venye roho wa Mungu ananena.
15:14. Sasa unaona umeanza kuruka, sio ukubali venye Roho ananena. Yesu kuna vitu, na ndio nasema hakuna Mkristo anayemkubali Yesu. Wewe umeanza kumruka saa. Yohana aliyosoma 15:14 atairuka tena saa hii. Rudia hiyo. Kwa sababu tena ameanza kuruka Yesu. Huwezi pata Mkristo anamwamini Yesu, utampata wapi? 15:14 aliyotoa yeye.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Anasema nyinyi mmekuwa rafiki zangu. Kwa nini mnakuwa rafiki zake?
mkitenda niwaamuruyo.
Mkitenda yale ninayowaamrisha. So ukitenda yale Yesu anaamrisha ndio unakuwa rafiki ya.
Rafiki yake.
Sikiza, anaamrisha gani? 4:10 Mathayo, amri zake vyenye anaamrisha. Sikiza, anaamrisha namna gani? Sasa wewe usipotenda hayo huwezi kuwa rafiki yake. 4:10 Mathayo.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Yesu akaambia shetani, we shetani ondoka, nenda zako. Kwa nini?
kwa maana imeandikwa,
Kwa sababu ni kitu kimeandikwa,
Msujudie Bwana Mungu wako,
Msujudie Bwana Mungu wako.
umwabudu yeye peke yake.
Yesu anasema ni kitu kimeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu Mungu peke yake.
Yake.
Asante. Wewe unasujudu, unafuata hiyo amri ya Yesu, unasujudu.
Hebu soma Luka, soma Kutoka 20. Fungua Kutoka 20.
So hii amri ya Yesu kwanza umeiruka.
Kutoka 20 hapo ndio tunasoma kwanza sheria zote, amri zote zenye ziko hapo. Usikia
Mimi nauliza hii ya Yesu hii kwanza ametueleza, tujue kwamba unakubali. Naenda kutoka, wala usiwe na wasiwasi. Naenda utasoma. Hii Yesu amesema imeandikwa, umsujudie, umsujudie hivi, unapeleka uso wako vizuri chini hivi, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Je, kuna Mkristo yeyote duniani anashika hii amri Yesu ameamrisha?
hakuna wako.
Oh, hakuna. Si unaona umesema hakuna. Sasa tena umebadilika.
Ngoja, Wakristo wako.
Wako wewe, wachana na hao Wakristo wengine. Wewe unashika hii amri ya Yesu, unasujudu, unapeleka uso chini.
Hiyo ni siri yangu na Mungu.
Sio siri yako. Yesu ametangaza hadharani, hajasema ni siri.
Basi mimi nashika
Wewe unashika, maana yake unapeleka uso wapi?
chini.
Chini. Qur'ani 3:113. Kumbe wewe Muislamu. Si nikasema hakuna Mkristo utampata anafuata hii sheria ya Yesu. Yesu anasema upeleke uso chini. Kama huyu amesema anapeleka, sasa tuulize Qur'ani. Qur'ani 3:113, alafu turudi kwa ile 21 yake.
Wao waliopewa kitabu
Wao waliopewa kitabu sio wote sawa.
si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu
Katika hao waliopewa kitabu
wamo watu waliotengenea,
kuna watu waliotengenea,
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku,
na pia wanasujudu,
na pia wanasujudu kama kaka yetu amesema yeye anasujudu, anapeleka uso wake chini. Malizia Qur'ani.
yani wamesilimu.
Yaani umesilimu wewe, kumbe wewe Muislamu.
Ngoja, hapana, ngoja kwanza. Unaona ile kusujudu inanenwa hapa, hatufai kuielewa kikawaida. Si ya kuinama hivi, yani usujudu.
Ni gani? Ni gani?
Sio ya kuinama hivi usujudu hiyo.
Ni gani?
Sio hiyo.
Ni gani?
Kusujudu yenye inanenwa hapa, yani ni kuinama ukiwa ndani ya roho. Ndani ya roho Mungu.
Ulitoa wapi? Kwa sababu mimi kusujudu ninayopata ni ya kimwili, sio ya roho. 34:8 Kutoka. Sasa wewe ulitoa wapi kusujudu ya kiroho? Alafu nyinyi mnasema unasujudu kiroho, unaabudu kiroho, lakini chakula unakula kimwili na sadaka unatoa kimwili. Mbona hata sadaka usitoe kiroho?
Mambo ya roho ni ya roho.
Mambo ya roho ni ya roho, hata sadaka ungetoa kiroho. Ngoja tusikie kusujudu ni gani? 34:8. Tuangalie kama ni ya kimwili.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Hii ndio karaka, kwa Kiarabu tunaita rukuu, inafanywa hivi.
akainamisha kichwa chake,
Sio roho yake, akainamisha kichwa chake, sio akainamisha roho yake. Angalia vizuri hiyo maandiko, sio akainamisha roho yake, akainamisha kichwa. Kichwa ndio hii, akainamisha kichwa chake, akafanyaje?
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Hata nchi ndio hii. Hii sio roho, hii ni nchi. Akainamisha hii kichwa chake hata nchi, akafanyaje?
akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kuinamisha kichwa chako hata nchi, sio roho, kichwa hata nchi, akasujudu. Sio kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka chini, sio kupeleka roho chini. Mbona hii maiki imeanza kukataa kufanya kazi?
Ngoja, tulia, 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 tulia tu, tulia.
Na ndio natulia, nataka nielewe.
Tunaenda step by step.
Na ndio hatuendi hata mbio, ndio hiyo step by step. Musa akapeleka kichwa chini, sio roho, kichwa. Akaraka.
Musa akafanya haraka haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, hata nchi, akasujudu.
So kusujudu ni kuinamisha kichwa hata nchi, sio kuinamisha roho. Na ndio Yesu anasema wale ambao wanaomkubali ni rafiki zake, na rafiki zake wanafuata sheria yake, na sheria yake amesema imeandikwa, mumsujudie Mungu peke yake, muabudu Mungu peke yake. Na katika Wakristo wewe ukaniambia unasujudu, lakini sijida yako ni ya kiroho. Tukaangalia Biblia ikasema sio ya kiroho, ni ya mwili, upeleke kichwa chini. Na sio hiyo tu, 7:3 Nyakati wa Kwanza. Wacha nikuonyeshe hii mambo ya kiroho, mnadanganywa sana, kila kitu roho, lakini kuoa mnaoa kimwili. Wewe sikiza mambo 7:3 Nyakati wa kwanza. Nataka uone kusujudu ni kupeleka uso chini. Na huwezi pata Mkristo anayefuata hizi sheria na afuate mafundisho ya Yesu. Na ndio nikakwambia hata wewe sio Mkristo.
Ndipo usome pia.
Utanipa kwanza 21 siwachi. Tunaenda huko. 21 Kutoka 7:3 Nyakati wa kwanza.
Unafaa ukisoma yako na mimi nasoma yangu.
Kabisa nakupa saa hii.
Unajua yako unafuatanisha. Mimi nikijaribu kuingia kwa yangu unaruka unaenda kwa yako.
Hakuna shida, nitakupatia hata muda kama hakuna shida. Nitakupatia muda hata kama dakika 5 utueleze. 7:3 naangalia kusujudu wala sijaenda ingine. Ndio nikuonyeshe wewe ufuati Yesu. 7:3.
Pili.
Ile ya kutoka bado hujanifungulia.
Na naenda saa hii. Wacha nimalize hii ya kusujudu.
Sahihi.
Sio roho, mtu anasujudu kimwili.
Wakatazama wana wa Israeli wote
Wakatazama wana wa Israeli wote
uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto wana wa Israeli,
utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
utukufu wa Mungu ulikuwapo juu ya nyumba,
wakasujudu kifulifuli
wakasujudu kifurifuri
hata nchi sakafuni.
hata nchi sakafuni. Sakafu ndio hii, ukisikia sakafu hii hapa chini, wakasujudu mpaka hapo.
Sawa sawa sawa.
Na Yesu amesema wafuasi wake lazima wapeleke uso chini. Sasa wewe si mfuasi wake, wanaopeleka Waislamu, Yesu Muislamu. 21 Kutoka, soma sasa. Ona kaka anaelewa huyu.
Kutoka 20.
Kutoka 21, si ndio anataka?
Ni ama gani?
Somee sasa pole pole.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Ndio hiyo.
Ndio hiyo, endelea.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Endelea, endelea.
Endelea kabisa mpaka aseme ametosheka.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu maelfu elfu wanipendao.
Nenda 7, nataka hizo mimi najua.
Usilitaje bure jina la Bwana Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Asante. Na utulie mchungaji. Haya, unataka ngapi?
Hizo ni amri 10.
Ziko hata hapa chini, enda 13 anataka. Mimi najua anataka huko.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani wako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake.
Usiue, usizini, usiibe. Asante. Asante.
Rudi Ufunuo wa Yohana 14:12.
14:12 Ufunuo wa Yohana. Wala mimi sina kifua. Asante sana na kuona hivyo.
14:12.
Ufunuo wa Yohana. Haya.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Asante. Asante.
Hapo ndipo penye subira ya Mungu ya watakatifu wale washikao sheria na amri ya Mungu.
Watakatifu. Ya Mungu.
Sasa hii mambo inaniambia ya kuinama, ya kusujudu, ya kusujudu. Hiyo si ya ukweli. Upande wangu hiyo si ya
Goja, wewe umesema si ya kweli.
mimi si.
Musa anasemaje 6:4? Hiyo hiyo kumbukumbu. Wewe unaenda wapi? Hapo hapo tuulize Musa. Hii ya kusujudu ni ya kweli au ya uongo?
Kwanza hii ni Biblia gani?
Aya ya tena anauliza hii Biblia gani?
Hii ni Biblia gani? Unajua kuna Biblia zimebadilishwa. Hii huenda si ya ukweli.
Goja kwanza. Oh, so kuna Biblia lakini wakati kuna Biblia ambayo sio ukweli.
Biblia si ya ukweli. Hii kwanza hii naishuku hii ni kama si ya ukweli.
Asante sana. So kaka yetu ni mzuri. Wakati ameona ukweli nataka kudhihirika anasema si ya kweli. Lakini wakati amesoma andiko zake kwa hii Biblia ilikuwa ni ya kweli. Unaona zake ni za ukweli. Lakini wakati nasema isomwe mimi anasema si ya kweli. Lakini yeye amesoma hiyo hiyo ambayo si ya kweli na akasoma.
Sio kweli hiyo.
So si ya kweli. Haya, hakuna shida. Unajua mimi nakuelewa. Wewe wakati ulikuwa unasoma hizo andiko zako. So hizo andiko umetusomea ni za uongo.
Hapana, si za uongo.
Sasa itakuwaje za kweli uliosoma na hizi zingine ziwe za uongo?
Mtu atoe Biblia ingine tusome hiyo badala ya hii yenu. Toa Biblia ingine tusome badala ya hii.
Haya, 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 uko na smartphone?
Unajua Biblia mimi najua mtaikataa tu. Lakini wakati amesoma zake zilikuwa sawa. Lakini wakati nataka nimsomee anasema sasa hii si ya kweli.
Najua saa hii wasomi wako wamemalisha hata vitabu, Biblia, vitabu vishabadilishwa.
So Biblia Qur'ani haijabadilishwa, Qur'ani iko sawa. Lakini Biblia umekuja ukatuhubiria Waislamu kuwa Biblia zimeharibiwa na ni umetushukuru hivyo. So tukiona Mkristo anatuhubiria Biblia tujue ni ya uongo anaohubiri, kwa sababu hatujui imebadilishwa ama haijabadilishwa. So hatuwezi amini mahubiri ya Mkristo. Ni vizuri sana wewe vinyo unatuambia, kwa sababu unatuambia Biblia za Wakristo ni za uongo, zimebadilishwa, wewe ndio unasema.
Kuna Biblia za ukweli, kuna Biblia ya ukweli.
Sasa hiyo ya ukweli ni gani na tutaijuaje ni ya kweli? Na ya uongo ni gani na tutajuaje ya uongo ni gani?
Jambo la kwanza, huwezi jua Biblia ya ukweli kwa macho ya kawaida.
Hey. So wewe si uko na macho ya kiroho?
Huwezi jua Biblia ya ukweli kwa macho ya kawaida.
Hakuna shida.
Lazima kuwa na roho wa Mungu ndio ujue Biblia ya kweli.
Asante. Na wewe uko na roho wa Mungu ama uko na roho mtaka kitu?
Hiyo ni siri yangu na Mungu.
Sasa na tutajuaje sasa? Sasa amekataa, amesema hizi Biblia ni za uongo. Sasa na ni vizuri kwa sababu unaweza pata Muislamu anasema anataka kuenda katika Ukristo wakati Mkristo anatuambia hizi Biblia za urongo. Sasa wewe Muislamu ujichunge, unaenda huko wakati Mkristo anakutangazia hizo Biblia, ukija huku kwetu sisi Wakristo hizi Biblia za urongo. Sasa wewe utaendaje kwa mtu anakuambia vitabu vyao vya uongo? Na akasema kabisa yeye akubali. Alafu ako na roho na huyu roho wake ako kando, kwa sababu anasema ni roho wake kivyake. Lakini wakati alikuwa anasoma alisema iko sawa. Na ni kweli. Na umefanya vizuri. Ni kweli Biblia nyingi huwezi jua, so hatuwezi kubali vitu vinabaya. Lakini Qur'ani alhamdulillah, Qur'ani ni ile ile tu, imesimama vile vile. Kaka wanakuita nani? Karibia hapa. Si amesema hawezi proof, amesema wewe ukiona mchungaji ujue labda ni ya uongo hiyo, wachana nayo. Sasa ndio hivyo, maana yake anakuambia uachane na Ukristo uje kwa Uislamu. Uislamu Qur'ani ni ile ile, ibadiliki.
Na muhimu mtu akuwe na roho.
Ni Rafael, Mkristo.
Roho wa Mungu atakusaidia kwa ukweli mahali huko na huko.
Mkristo. Na wewe uko na roho wa Mungu. Nilikuwa nataka nikague kama uko na roho wa Mungu, kwa sababu hiyo roho yako naona ni mtaka kitu. Ndio nilikuwa nataka tuikague, lakini wacha tukuhurumie tu, taangalia kesho. Ati Rafael, eh?
Yeah.
Asante. Swali gani Rafael uko nayo ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi si ati ni swali, maana nimesikia mkisema mambo ya kusujudu.
Ngoja kwanza. So una swali?
Eh?
Una swali?
Swali yangu itaingilia hapo mahali kwa kusujudu.
Asante. Weka swali tulisikie.
Sasa hawa wengine wanasema eti Wakristo hawasujudu, nao wanasujudu. Kwangu kivyangu wanasujudu.
Nani wanasujudu?
Hao Wakristo wenye mnasema wasujudu.
Una wewe dini gani wewe?
Eh?
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Sasa ungesema mimi Mkristo na sujudu, acha kusema hao Wakristo wanasujudu.
Hizi mambo ya
Najua ni kama tunaongelea third party. Nataka tuongee na wewe na imani yako. Wewe unasujudu eh?
mimi nasujudu.
Asante, unasujudu namna gani? Hebu tuonyeshe.
Eh?
Tuonyeshe hapa namna unasujudu kwa vitendo.
Kusujudu katika Zaburi nasema njooni tumuimbie Bwana. Kitu ya kwanza tunamuimbia, tunapiga magoti, tunamsujudia.
Unasujudu namna gani? Tuna hii kusujudu ndio nataka nione.
Kusujudu ni kuweka kichwa chini.
Asante. Sasa kama ni hiyo basi tumemaliza.
Na
Sijaiona ngoja kwanza. Huwezi kusujudu kanisani kwa sababu kanisani kuna viti. Sasa utawekaje kichwa chini?
wanasujudu wewe gai, wanasujudu.
Oh, wanaondoanga viti eh? Wanaondoanga viti eh?
Wewe utaingia ndani useme wewe
Nilikuwa kanisani. Sasa usiniambie kwa sababu nilikuwa huko na kulikuwa na meza na kuna kiti. So ukikaa pale huwezi kusujudu kwa sababu ukisujudu utapigwa na mbao kwa kichwa, utaenda hospitali.
ulikuwa unaona wakipiga magoti.
Magoti ni tofauti na kusujudu.
Sasa Biblia imesema njooni tumwimbie Bwana, tupige goti na tusujudu.
Andiko gani hiyo? Andiko gani kwa Biblia? Maanake ile niko nayo haisemi hivyo.
Yaani hiyo
Ile niko nayo haisemi hivyo.
inakuwa
95:6 Zaburi. Haisemi hivyo unavyosema. Yako ni kando. Sikiza hii inasemaje? 95:6 kitabu cha Zaburi.
Njoni tuabudu,
Sikiza hii inasema njooni tuabudu. Katika ibada sasa inafanyika nini?
tusujudu,
Sasa katika ibada unasujudu, unapeleka uso wako chini namna hivi. Ehe, kisha ukimaliza unafanyaje?
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Kwanza ukimaliza kusujudu ndio unapiga magoti hivi mbele za Bwana. So kwanza unaanza na sijida, kisha unakaa namna hivi.
Ukienda kwa mosque tunaanza unasujudu, kisha unakaa namna hivi, unaleta tahiyatu. Unaona? Lakini kwanza unaanza ibada ni sijida, unapeleka uso chini, kwa sababu katika kusujudu kuna siri kubwa sana, na ndio unaona nyinyi mmekataa katika sijida. Sasa maana yake mkisujudu tu msakuwa Waislamu, kwa sababu hii ni total submit.
Sisi hatuwezi kuwa kama mimi siwezi kuwa Muislamu, maana Muislamu anafuata Muhammad, Muhammad mwenye amuonyeshi mahali anaenda.
Asante sana, hakuna shida. Muislamu anafuata Muhammad, Muhammad ambaye hamuonyeshi mahali Muislamu anaenda. 43:68 Qur'an. Sikiza tusikie Muhammad anatueleza tutaenda wapi. Mbona vitu vyepesi? Maana yake kasatoka ya sijida, sasa kaja kwa Muhammad. Na ni kweli tunamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza anatuambia tutakwenda wapi Waislamu.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
hamtakuwa na hofu siku hiyo
wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Hey. Na walikuwa ni Waislamu, si Wakristo, walikuwa ni Waislamu. Wafanye nini?
ingieni bustanini peponi,
Wanaambiwa ingieni bustanini peponi, yani paradise. Ehe.
nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Teremka chini, teremka.
Watakuwa wanapitishiwa sahani za dhahabu na vikombe vya dhahabu, na vitakuwamo ambavyo nafsi zinavipenda na macho yanavifurahia.
Asante, asante, asante. Sasa Muhammad tukimfuata anatueleza Waislamu wanaingia paradise. Sasa wewe ambao unafuata Biblia, Biblia inakuambia Mkristo ukifa na ulikuwa unafanya vitendo vizuri, tulia, unafanya vitendo vizuri, utaenda wapi na utalipwa nini?
Tano. Soma 5 Ufunuo ya
Mkristo, sisi Muislamu ametajwa, Muislamu ataingia paradise. Wapi Biblia inasema Mkristo ataenda kokote?
nakwambia nisomee Ufunuo 5.
Tano ngapi?
Eh?
Tano ngapi?
5:1 tukiteremka.
5:1 Ufunuo Yohana. Ukipata Mkristo anaingia paradise, simama hapa.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani ya nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri wake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama.
Mpaka ngapi?
Teremka.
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 Ukipata tu Mkristo ataingia peponi, simama.
Teremka mpaka mahali amepata mwenye amefungua hiyo kitabu.
Teremka baba.
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina ya Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba,
Ana pembe saba na macho saba. Asante, ehe.
ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Asante.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Teremka.
Mpaka ngapi? Twende bado.
Teremka.
Haya, endelea. Nadhani umefika sijui 10 na ngapi. Hebu umalizie hapo, ukimaliza hiyo page hatuendi hiyo ingine, ehe.
Nyingi sana. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake.
Achia hapo.
Mimi nimeuliza ina humble way. Wakristo wataenda wapi? Wewe umeniambia Waislamu nyinyi mnafuata Muhammad.
ambaye Muhammad hawapeleki kokote. Nikakutolea Muhammad ametuambia tukiwa Waislamu tukifanya vitendo vizuri tunaingia paradise. Sasa wewe ukaniambia Wakristo wanaenda kokote, mimi nikataka nijue, umenisomea kuanzia 1 mpaka sijui 20, bado sijaona mahali Wakristo wanaingia kokote na hakuna Mkristo ametajwa. Wakristo ambao wanatoa sadaka saa yote wanatoa sadaka, wanafanya vitendo vizuri, hawa Wakristo wataenda wapi siku ya mwisho? Wapi wameahidiwa wataenda? Swali yangu ilikuwa nyepesi.
Mahali wameahidiwa wakienda ni Yerusalemu mpya yenye inashuka kutoka mbinguni.
Wapi imeandikwa Wakristo wataenda katika Jerusalem mpya? Tunataka tuone ushahidi, kwa sababu kila mtu ana matarajio yake. Mimi nimekuonyesha Waislamu wanaingia paradise 40 40 Qur'an, alafu wewe unitolee Wakristo wanaenda Jerusalem mpya. Mbona vitu vyepesi? Mimi nilitoka huko kwa sababu nilikosa mahali, siwezi fanya kazi ambayo haina malipo. Yaani wewe unafanya ibada lakini hakuna kitu unaahidiwa utalipwa na Mungu. 40 40 Qur'an.
Kulipo wanalipwa.
Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Asante. Hey. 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 Waislamu wanaambiwa Muislamu yote anayefanya vitendo vizuri basi hao wataingia paradise, waruzukiwe humo bila hisabu. Sasa wapi Wakristo wataingia hiyo Jerusalem? Nataka nione, mbona macho niko nayo kaka, tusaidie tena mchana kweupe. Yaani hiyo miaka yote umekuwa kanisani, mchungaji hajai kuambia hii kanisa unakuja kila siku, unaambiwa toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe Bwana anakuona mpaka mfukoni mwako, toa noti, wacha shilingi. Sasa hajai kuambia ukifa ufufuliwe utaingia wapi. Kwa mfano, hebu sikiza Uislamu, yani kila kitu unaelezwa. Suratu Yasin 36 anza 51 Qur'ani. Sikiza vitu vinavyoteremka. Na mchungaji nasikia anainua mkono leo kaja mapema. Mchungaji nakupa nafasi. Wewe mchungaji nakupa nafasi. Maana na wahitaji wachungaji kama tena huyu aliniambia ako na roho lakini roho yake ni nyingine tofauti sana Sicheze naye pale. Bwana nimalize hii. Na huyu kaka ametuahidi kesho ataleta Biblia mzuri. Na hao Wakristo wote mashahidi. Na kesho ikifika akose kuja, na maana wananiahidi na hawachi. Aje na hiyo Biblia mzuri kwa sababu anasema hii Biblia ni za uongo. Unaona eh? Maana yake wewe usije ukachukua Biblia huyu akasema za uongo, yeye ndiye peke yake ako na ya ukweli yeye. Atakuja nayo kesho. Sasa wacha akuje na hiyo yake ya ukweli tuisome hiyo kesho. Maana yake hana leo. Qur'ani Surati Yasin 51. Hebu msomee kaka asikize mambo.
Na kisha litapigwa baragumu,
Kisha tunaambiwa litapigwa baragumu. Maana yake itapigwa baragumu. Ehe, ifanyike nini?
baragumu la kufufuliwa.
Ehe.
Tahamaki hao wanatoka makaburini
Na watu watakuwa wanatoka makaburini, yani mtu anachomoka anachomoka, likipigwa baragumu. Qur'ani inatuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analetewa na malaika Jibril, anatueleza sisi Waislamu litapigwa baragumu. Sikiza mambo baba,
kwenda mbio mbio kwa Mola wao,
na watu watafuka mbio mbio wakienda kwa Mola wao. Ehe.
na huku wanasema,
Na huku anasema ole wetu.
ole wetu, e adhabu yetu, nani aliyetufufua malaloni petu?
Ehe. Asanti.
Waambiwe, haya ndiyo yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu,
Hey. Yaani walikuwa wanaahidiwa mtakufa duniani na mtafufuliwa. Sikiza habari.
mwingi wa rehema, na walioyasema kwa haki Mtume.
Asanti.
Haitakuwa ila ukelele mmoja tu, tahamaki wote wamehudhurishwa mbele yetu.
Asanti. Hey. Asanti.
Waambiwe, basi leo nafsi yoyote haitadhulumiwa chochote kile wala hamtalipwa ila yale mliokuwa mkiyatenda.
Hey. Asanti. Ehe. Yaani hamtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiyatenda. Kama wewe ulikuwa mtu muovu na hukutubu, basi unalipwa na uovu wako. Teremka.
Kwa yakini watu wa peponi
Kwa yakini watu wa peponi, watu wa kuingia paradise, ehe.
leo wamo katika shughuli zao, wamefurahi,
Tena watakuwa wanafurahia. Unasikia Waislamu siku ya Kiyama tutakuwa tunafurahia. Malizia.
waona wake zao
Tena na wake zetu wale waliofanya vitendo vizuri. Sikiza habari.
wamo katika vivuli,
Tena watu tutakuwa katika vifuli huko peponi. Yani hakuna cha kuchomwa na jua. Yani peponi tuko katika tena kabisa bibi zetu tutakuwa nazo.
Uko katika shade na mabibi zenu na mabibi
Na ndio nilikuwa nataka uniambie nao Ukristo umeahidiwa nini? Sisi tumeahidiwa mpaka bibi zetu wanaingia kule peponi paradise.
utakuwa huko ndani.
Tutakuwa kule, lakini wewe katika Ukristo hakuna ahadi yote nilitafuta nikakosa, ndio nikakuuliza. Malizia.
wameegemea juu ya viti vya fahari.
Tena tunaegemea katika viti vya fahari kule peponi, yani paradise. Sikiza vitu baba, eh?
Watapata humo kila namna ya matunda,
Yani kule peponi tutapata kila namna ya matunda. Na kwa nini tunapata kila namna ya matunda? Ni kwa sababu Nabii Adam ambaye ni baba yetu aliumbiwa peponi, na ndio alikuwa ameambiwa kule matunda yote yamo huko peponi. Maana yake peponi kuna matunda. Naona kama apple, eh? Yani maepo zimejaa kule.
Sasa kumejaa huko.
Yani unaona machungwa unaona Nitakuonyesha, usiwe na wasiwasi, wacha nimalize.
Na hiyo Eden itakuwa pande gani? Hiyo itakuwa pande gani?
Maliza baba.
na watapata kila watakavyovitaka.
Na tutapata kila tunachokitaka peponi. Na ndio unaona tunafanya ibada kwa sababu tunajua kuna malipo mbele. Lakini wewe Mkristo unafanya ibada lakini hujapata, hujaambiwa kuna malipo. Malizia baba.
Salama tu juu yao,
Na itakuwa ni salama juu yetu peponi. Teremka.
ndilo neno litokalo kwa Mola wao mwenye rehema.
Asante. Sasa watu wa motoni nao itakuwaje hao ambao hawakukubali Uislamu? Teremka.
Na wabaya wataambiwa,
Na wabaya wataambiwa,
jitengeni leo enyi wabaya.
jitengeni leo enyi wabaya.
Je, sikukuagizeni enyi wanadamu
Hey, sikukuagizeni enyi wanadamu
kuwa msimwabudu shetani?
kuwa msimwabudu shetani. Kitabu peke yake kinasema msimwabudu shetani, Qur'ani. Malizia baba.
Hakika yeye ni adui aliye dhahiri kwenu,
Tena kitabu kinatuambia shetani ni adui yetu, ni Qur'ani. Malizia.
na ya kwamba niabuduni mimi.
Na ya kwamba mniabudu mimi, Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeabudiwa. La ilaha illa Allah, peke yake Mwenyezi Mungu ndiye anaabudiwa, hakuna kumshirikisha na chochote. Teremka baba.
Hii ndiyo njia iliyonyoka.
Hii ndiyo njia iliyonyooka. Malizia.
Na bila shaka aliwapoteza viumbe wengi kabisa miongoni mwenu.
Hey. Yaani huyu shetani alipoteza viumbe wengi miongoni mwenu, na ndio watu wa motoni watakuwa wengi, si wachache. Alafu wakiwa motoni wanasemaje? 15:2 Qur'ani. Wewe watu wa motoni wanalia.
Acha kuenda mbio.
Sijaenda mbio,
Nilikuuliza paradise hiyo iko wapi?
narudi huko. Kwanza unionyeshe Wakristo wanalipwa nini. Hiyo lazima tuelewane. 15:2 Qur'ani. 15:2, sio 15:12, 15:2 Qur'an. Sikiza, watu wa motoni watakuwa wanalia namna gani?
Mara nyingi wale waliokufuru
Mara nyingi wale waliokufuru,
watatamani huko motoni lau wangalikuwa Waislamu.
hey, wale watu wa motoni watatamani lau wangelikuwa Waislamu. Maana yake kama wewe sio Muislamu, finali jehanamu. Sasa wewe hiyo miaka yote umeishi ukaienda kanisani. Nakuja kwako, acha nimalizane na huyu. Nakuja kwanza. Sasa na utauliza sasa swali, mimi niliuliza ndogo. Wakristo ambao wanafanya vitendo vizuri hawazini, saa yote wanaenda kanisani, wanafanya ibada zao, wanasema wanaabudu Mungu. Kuna
Wasini aje?
yani kuzini, yani maanake hawalali na wake ambao si halali zao.
Kila mtu anazini duniani, maana ukitoka hapa hivi umetamani kitu ya mtu, umetamani wanawake wako na matako mbele yako. Kwa nini hujazini?
Hapana, hapana, la haula wala quwata illa billah. Sio hiyo. Sisi Waislamu hatu kulingana na Ukristo.
Umezini.
Sasa sio kulingana na Uislamu.
Umeshazini.
So ndio, si unaona Ukristo basi. Sasa Ukristo inasema kila mtu amezini.
Hivyo umeanza kutamani kwenda hapo umezini.
Na ni Mkristo amesema, msije mkaleta maneno. Unajua kama mimi ndio ningesema, mungesema Muislamu anatuonea. Aliyesema hayo maneno Mkristo mwenzenu, anasema Wakristo mwazini nyinyi nyote. Ni Mkristo mwenzenu. Sisi Waislamu
Ukitamani mke wa mtu, yani hata hii mrembo ako mbele yako umemtamani, wewe umemkulia macho.
Hapana, sisi katika Uislamu hatujafunzwa hivyo. Sisi katika Uislamu tumefunzwa hivi: ukiona mwanamke Usifuatishe hiyo macho yako kwa huyo mwanamke. Lakini ukimuona mara ya kwanza hauandikiwi dhambi, kwa sababu haya macho hayana pasia. Unanipata vizuri? So tunaambiwa ile utaandikiwa dhambi ni ile umeona alafu unafuatilia hivi, unafuatilia mpaka anaenda huko. Hiyo ndio utaandikiwa dhambi.
Sasa ndio
So Uislamu ni dini nyepesi, lakini Ukristo wewe unasema nyinyi mnazini, sisi hatuzini na kila mwanamke.
unaona ndio sasa kama umetamani unafanya hivi, unaangalia hii ameenda wapi?
Unanipata vizuri? Ukifuatilia hivyo, sisi tumekatazwa, na sisi tukiona, kwa sababu hawa wasichana wenu wanavaa vibaya, sisi tukiona tu mara ya kwanza ndio huyo anakuja hivi, unainamisha macho yako chini, mnapitana na yeye, huandikiwi dhambi kwa sababu yeye ndio amejianika.
Ndio inakueleza. Sasa kazi yako unafanya hivi, ukienda hivi hiyo hapo umechanganya.
Unainamisha macho chini kabisa. Ukimuona ndio huyu, usifuatilie. Ndio tumeambiwa.
Kutoka huko vile umetoka huko Ruben hapa chini hujafanya hivi.
Nimekuambia hivi, ukiona ndio asikiza, tumeambiwa ni Uislamu, usifuatilie, sawa?
Acha kutudanganya. Sasa hebu yaani usifuatilie sasa ufanye hivi.
Na ndio hatufuatilii. Unaona, hatufuatilii kwa sababu unafuatilia nini wakati sisi tunaoa wake wawili, watatu, wanne? Unafuatilia nini ambao huna nayo nyumbani? Nyinyi ndio mnafuatilia kwa sababu labda wewe uko na kamoja, sasa ndio unafuatilia.
Kwa nini wewe unaoa wanawake wengi na Mungu hakuumbia hata wanawake wengi, alimuumbia moja?
Kwa sababu ni sheria ya Mungu 4:3 kitabu cha Qur'ani ni sheria ya Mungu, ameniruhusu 4:3 Qur'ani. Alafu nimsikie mchungaji 4:3 kitabu cha nini?
3.
Kulingana na Qur'ani. Biblia ni sheria ya mzungu, na ndio unaona hakuna Mwafrika alikuwa anaoa mke mmoja. Najua kwa nini? Aenda kwa Mluya, Mluya alikuwa akioa bibi zaidi ya moja. Enda kwa Mjaluo, Mjaluo alikuwa anaoa bibi zaidi, lakini wakati mzungu alikuja, kwa sababu mzungu anataka kucontrol population ya watu, akawaambia muoe bibi moja, mbebe mpira kwa mfuko. Na ndio unaona bado mnabeba, mnapata maradhi ya ukimwi, dawa za ukimwi zinakuja nyingi. Sasa kama nyiwe mnakubalika, yani mnatosheka na mke mmoja, mbona mnapata ukimwi? Na ukienda angalia haya ya ukimwi iko wapi? Idadi kubwa ni Waislamu au Wakristo? Angalia idadi kubwa ya si ndio hiyo, huwezi danganya. Enda Northeastern ukimwi, hata wale wakifanya nini wanakuambia utapata 2%, 3%, lakini Kenya inajulikana wapi ukimwi inaongoza. Tusidanganyane, si tumejua juzi wapi inaongoza. Sasa sikiza habari baba.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Kwanza unajua huyu kijana kidogo mimi najuanga anatumianga dawa, ndio tatizo. Na ndio unaonanga simpi hata maiki. Najuanga anatumia dawa. Si unaona yeye ndiye anaongea, wengine wananyamaza. Unaona eh? Ni mtu kidogo ana matatizo ya nini. So kidogo mmuelewe. Ndio unaona anaongea, wengine hawaongei. Na kuna walimu wengi, hata mchungaji ndio huyu haongei. Lakini kwa sababu yeye tunamuelewa, hali yake si nzuri. So hatuwezi mnini au hata huyu anajua, kumbe watu wengi wanajua, kaka sio kupenda kwake.
Naomba huyu aingie.
So mkimuona hivyo mumwache tu, tumuombee Mungu ampe shifa, ampe afya. Maliza baba.
na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Basi oeni mnaowapenda katika wanawake,
Sikiza, tunaambiwa tunachukua kifaa unachokipenda, yani una ule ambao mahabati, yani unasikia unatulia, mnaowapenda unaanza na wangapi?
Sasa ni soma.
maadamu mtawafanyia insafu wawili
Wangapi baba? Tena unaambiwa unaanza na mathna wawili
au watatu au wanne tu.
au watatu au wanne tu, teremka.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kuwafanyia uadilifu,
Na wewe ukiona huna uwezo, wewe ni mtu unakula chakula ambao dhaifu dhaifu, huna uwezo bana, huwezi kimbia marathon na huwezi fanya uadilifu
basi oeni mmoja tu.
basi wewe baki na kamoja, kwa sababu wewe huna nguvu. Lakini usizuie wale wanaume wengine wanakula ugali vizuri na wanawezo. Kwa nini? Angalia, kwa nini mwanamke anaambiwa, yaani mwanaume anaambiwa aoe wanawake wengi, lakini mwanamke haruhusiwi kuolewa na wanaume wengi katika safari moja? Ni kwa sababu kwanza, kitu moja unafaa ujue, kama wewe ni mtu umefanya biology na umesoma mambo ya udaktari, wale watu wamesoma wanajua, mwanamke yoyote akilala na mwanaume yoyote anabeba DNA ya yule mwanaume, lakini mwanaume habebi DNA ya mwanamke. Na ndio unaona wewe ukioa mwanamke na alikuwa anatembea na wanaume wengi, na ndio unaona wanawake wa Kiislamu mume wake wakiachana lazima akae, kuna siku eda anakaa zile siku. Kwa nini? Kuna zile vitu vinatoka katika mwili, kwa sababu ukioa mwanamke analala na mtu mwingine, utazaa mtoto anafanana na ule mtu, na ukienda kwa DNA ule mtoto anasoma ni wako, Lakini sura yake inachukua ya yule. Kwa nini wanawake wana kitu kama kompyuta Mungu aliweka? Wakilala na mwanaume yote anachukua DNA ya yule mwanaume, na ni maumbile aliyoumbwa namna hiyo mwanamke. Lakini mwanaume habebi DNA yoyote. Kwa sababu kwa nini mwanamke anabeba DNA? Mwanamke ana receive, alafu ile kiumbe kinaanza kutengenezewa katika mwili wake.
Hiyo ina shida.
Na uende uulize daktari, sawa
Nataka sasa na tena, si umesoma Korani, nataka unionyeshe kwa Biblia niende kuoa wabibi wengine.
eh?
Maana
Biblia hata haijaambia watu waoe bibi.
wewe unionyeshe,
Hata sasa kwa Biblia sijapata.
maana si mnaiamini.
Sisi tunaamini vitabu vitatu. Taurati
Sasa hiyo Torati iko wapi?
ngoja kidogo, haiko.
Hiyo Torati iko wapi? Iko wapi? Kuna nani?
Ngoja 3 93 Qur'an. Chap chap nisikie mchungaji anasemaje. Biblia yenyewe haijasema uoe. Mimi sijapata mahali Biblia inasema Mkristo aoe. Sijapata. Wewe ukipata niletee kesho Mkristo aoe.
Ni wewe ndio nataka unionyeshe.
Ndio nikakwambia kwa Biblia walisahau, hawakuweka Mkristo aoe kwa sababu inasema hivi Biblia. Yesu anasema 11:29, jitieni nira yangu mujifunze kwangu. So ukijifunza kwa Yesu, Yesu hakuoa. Maana yake hao wasichana mnafaa mtuletee.
Nani anakuambia Yesu hakuoa?
Yesu hajaoa. Sasa ni wewe mtuletee hao wanafunzi.
Sasa Biblia inasema anampozea si ni mwanamke?
Kumbe Yesu alioa.
Si kuna mahali hapa inasema
Kumbe Mkristo anasema Yesu alioa. Kumbe hatukuwa tunajua sio Waislamu.
kwani wewe unasema nini? Wewe unakataa?
Sasa unajua kama ni mimi nasema, nyinyi mngesema mimi nakosea. Sasa kaka akasema huyu
Unakataa. Nani anakataa?
haya, vuta unyunyu kidogo.
Nani anakataa?
Hakuna shida.
Si Biblia mko nayo? Si iko ni Biblia hapa, si ni maandiko?
Hakuna shida. Wao wanakataa. Mimi najua hao Wakristo ni hao wanakataa kwa sababu hawataki.
Si ni maandiko iko hapa. Nani anakataa?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wafungulie Korinto.
Ngoja kidogo.
Unakataa na ni maandiko zimebebwa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hao Wakristo hawataki utoboe ukweli kwa Waislamu. Unajua hao Wakristo wanataka ufiche, lakini wewe shida yako unatoboa ukweli. Sasa hawataki utoboe hiyo ukweli. Unaona? Haya, karibu brother. Wacha tumsalimie huyu brother.
Nani anakataa? Msomee hapa.
Mwache atakuja baadaye, wacha tumsalimie huyu. Tulia tu uvute unyunyu. Wacha tusikie maswali yake mawili matatu. Na mchungaji pia alikuwa na swali.
Haya, kwanza nashukuru.
Oh, tunampatia dakika 3 mchungaji, alafu kesho aje mapema. Naam.
Mimi naenda kwa
Ngoja kwanza, mimi wananiita Salim. Wao wanakuita nani?
Timothy.
Timothy, wewe dini gani?
Mimi sina dini, mimi ni Mkristo.
Wewe sina, mimi Mkristo. Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Kanisa gani unashiriki?
Si ni Wakristo tu.
Hakuna, usije ukatudanganya. Mkristo wa SDA hawezi shiriki Katoliki. So wewe usitudanganye, mimi ni Mkristo tu. Wakristo wa Katoliki wana kiongozi wao wanaitwa Papa. Wakristo wa SDA wana kiongozi wao ambao ni mzungu, ako kule Amerika, anaitwa president. Sasa wewe tusiambie sisi Wakristo tu. Ukikuja Legio Maria, Legio Maria headquarter yao wako pale Migori, wana Yesu wao mweusi. Na ngoja wewe, eh?
Ni SDA.
Na mbona ulikuwa unaficha? Wewe ni SDA. Sasa mbona unaficha ficha hivi?
Lakini
Maana nazijua zote.
nimeingia point.
Wewe MSDA. Asante, injika swali.
Haya, mimi naenda kwa point.
Swali yako gani?
Swali yangu ni kulingana na uumbaji wa Mungu. Hakuna mahali tunapata Yesu alioa. Ila tu Mungu ndiye aliumba Adamu na Hawa. Hata ndoa ilianzia hapo kutoka shamba la Edeni.
Swali yako gani?
Swali langu ni je, kuna mahali mnapinga Yesu eti alioa? Hiyo ni fasi gani? Nataka mimi leo nijue ni fasi gani.
Mchungaji ndio alikuwa Mkristo ndio alikuwa amesema sisi tunasema Yesu hakuoa, na ndio nikamtolea 11:29. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. So wale wanaodai wanamfuata Yesu hawafai kuoa kwa sababu Yesu hakuoa. Mchungaji akasema hapana, Yesu kaoa. Sasa huwezi jua labda ana verse, unajua Biblia nyingi kaka. Sasa usije ukamkandamiza, maanake Mkristo mwenzako, na ndio nikakuuliza dhehebu yako gani?
11, Second Corinthians.
Unaona anasema ni 11 katika Wakorinto, unaona? Kwa sababu wewe MSDA labda huna hiyo, huyu naye ni labda ni PEFA, unaona au PAG, unanipata vizuri eh?
Haya, acha niende kwa point yangu sasa.
Sasa njoo kwa point yako. Wewe kwanza unaoa unafuata nani wakati Yesu hakuoa?
Mimi nafuata ile ndoa takatifu ambayo tumeambiwa mwanamke ataacha mama yake wazazi wake, na mzee kama si vijana tutaacha baba yetu, tutaungana na mwanamke tuwe kitu kimoja.
Wapi ameambiwa muoane? Kuungana na kuoana wapi na wapi? Wapi imesema muoane? Uoe huyo mwanamke.
Amina, amina, amina.
Amina, amina, amina. Na SDA ni kanisa imeanzishwa na mwanamke akiitwa Ellen G. White, ako Amerika.
Ile nijua naijua.
Alafu headquarter yenu iko Amerika, Michigan. Yesu hakuwa MSDA wa Michigan, Amerika.
Nataka tufungue kwanza kitabu cha Yohana, mwenye kuna Yohana 14 verse 16 kuanzia
Ngapi ngapi? 14 verse 16. Soma tuone mahali wanasema Wakristo waoe.
si mambo ya kuoa hiyo sasa.
Ala, tena ya kuoa umeruka. Ah, sasa kama umeruka hiyo, funga. Ah, mchungaji karibu. Nitakuonyesha hiyo. Unajua sikuwa nataka niingie kwa hiyo mjadala, lakini nitakuonyesha usiwe na wasiwasi. Naona umekuja na kijana hapa. Na mnafanana, nayo ndio hivyo. Haina haja ya DNA. Ah, mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita nani?
Steven Mutiso.
Steven Mutiso.
Yes.
Asante sana. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Asante sana Mkristo. Mkristo anayesema ameokoka au bado?
Mkristo ambaye ameokoka.
Kabisa.
Yes.
Umeokoka na nini?
Nimeokoka, Yesu akaingia ndani yangu.
Oh, so Yesu anaishingi kwako ndo kwa mwili yako.
Yesu ako ndani yangu.
Oh, so hao Wakristo wakati wanasema wanamtafuta Bwana hawajui ako ndani yako.
Ako ndani yangu.
Oh, wenyewe Wakristo sikizeni. Unajua mimi nikiongea mtasema nachukia.
Kwa nini nasema ako ndani yangu?
Ah, mimi sijauliza kwa nini, nimesema hivi Wakristo kuna wale wanasema tumtafuteni Bwana ndio kimbilio yetu. Sasa wao wanamtafutanga wamuonangi, Yesu yuko hapa kwa huyu. Nasikia eh? So msishinde mkitafuta ako na huyu. Lakini Wakristo, unajua kwa nini ninafurahi? Kwa sababu kuna Mkristo mwingine ametoka pale Kakamega, sijui ni Kakamega ama ni wapi, ako na rasta imefika hapa, anasema yeye ndio Mungu. Na kuna mama naye katoka hapo Western anasema yeye ndio Mariamu. Msije mkatafuta Mariamu mwingine, muende hapo Western mtampata. Na kuna mwingine pale Tongareni anasema yeye ndio Yesu. Wewe sikiza Msabato, ako pale Tongareni Yesu anasema mimi niko hapa Tongareni. So Mkristo chochote anaweza jiita. Huyu naye anasema huyo Yesu wa Tongareni anaishi ndani yake. Sasa unaona maajabu ya dunia. Sasa sisi tunafurahi tu. Weka swali, tusiende huko. Swali yako iliyokuleta leo gani?
Hapo
Weka swali.
huyo Yesu unasema watuangaleni, huyo hayuko ndani yangu. Yule ako ndani yangu ni yule alikuja kwa ajili ya yule atakayemwamini, yule aliyekufa na akafufuka. Huyo ndiye ako ndani yangu.
Ah, swali gani uko na?
Sasa ile nataka kujibu ni
Swali. Sio kujibu swali, uko na swali ya
ile swali nimesikia ukiuliza hao ambao
wachana na swali ya kuuliza. Sikiza, kama huna swali niambie nikuulize, usijipangie swali na ukajibu. Sawa? Wewe sema sina swali leo, niulizeni nyinyi Waislamu swali. Lakini usijipangie swali ukasema nakuja kujibu hii. Nani aliyekuuliza wewe? Tuliyemuuliza mwingine. Wewe sema sina swali, Waislamu niulizeni swali. Nina swali magunia 9 ya kuwauliza Wakristo.
wacha niulize swali basi.
Oh, kumbe ulikuwa na swali ya kuuliza. Unaona sasa, maanake umejua niko na maswali gunia 9, nilikuwa niyainjike hapa. Lakini kwa sababu umesema unauliza, mimi na humble wewe nakupa kiwanja, uliza swali.
Ile swali nauliza, nyinyi kama Waislamu, Mungu anastahili akaa ndani yenu ama mnatembeanga na yeye kwa njia gani?
Asante sana. Kwanza sisi Mungu hakai ndani yetu. Sawa? Mungu anakaa katika arshi yake. Uweza wa Mwenyezi Mungu ndio uko kila mahali, sawa? Uweza wake, lakini Mwenyezi Mungu anakaa katika arshi yake. Sisi tunakaa na Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza ibada, tunamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume alipoulizwa aliambiwa mkiabudu Mwenyezi Mungu ako karibu zaidi kuliko ule mshipa wa roho. Pata eh? So sisi tunakaa na Mwenyezi Mungu kwa kumfanyia Mungu ibada na kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio ati Mungu anakaa tunatembea na Mungu, tukienda kwa choo ati tunaenda na Mungu, hapana.
Swali ya pili nauliza, katika wakati ambapo mnafanya ibada, ni nani huwa anawawezesha katika ile ibada?
Kutuwezesha namna gani?
Unajua kama ni maombi, lazima kuwe na yule anayekuwezesha. Kama ni kuomba, anakucontrol katika mawazo. Kama ni neno, anakucontrol, vitu kama hizo.
Sisi Mungu akatupa akili, hakutuumba kama hayawani. Sawa eh? Alitupa akili na ametuambia tumfanyie ibada, na unaenda unasoma, unajua ibada inatakana kufanywa hivi na hivi. Ufanye ibada kwa fikira yako? Hapana, unafanya kulingana na amri alizoamrisha Mwenyezi Mungu.
Sisi wa Kristo, yule huwa anatuongoza ni Roho.
ambaye ndiye Mungu mwenyewe.
Na kwani huyu roho wenu hasikizani? Kwa sababu anaongoza Mkatoliki anaabudu akisema Papa Mtakatifu, anaongoza Legio Maria anasema ana Yesu mweusi, anaongoza SDA anasema muende Saturday, anaongoza mtu wa Jumapili aende Jumapili. Kwani huyu roho mwenyewe hasikizani? Sasa ni roho mgani wa kweli kati wa huyu wa Jumamosi na wa Jumapili? Gani roho anaongoza vizuri?
Hapo kulingana na yule roho wa kweli mahali yako ni kwa mtu yule anayemheshimu Mungu, yule anayemuogopa Mungu, yule anayefuata neno kwa njia ambavyo inastahili.
Ndio nataka nijue huyo roho aliongoza Wakristo waabudu Jumamosi au Jumapili, kwa sababu kuna Wakristo wa Jumamosi ambao ukiwauliza wanakuambia wa Jumapili wamepotea, na wa Jumapili ukiwauliza wanakuambia wa Jumamosi wamepotea. Sasa huyu roho aliwaongoza namna gani? Aliongoza hawa wa Jumapili au wa Jumamosi?
Kulingana na Roho Mtakatifu vile anastahili aongoze watu. Kama ni kwenda kuabudu, hakuna siku ambapo unaweza sema ati siku hii sitaabudu. Unaweza enda kila siku.
So kumbe uongozwi na roho hiyo siku. Maanake unaenda sasa roho aliongoza siku gani?
Unaongozwa ni Roho.
Hii ya Jumamosi au hii ya Jumapili? Kwa sababu watu mimi naona kuna Wakristo wa Jumapili na Wakristo wa Jumamosi. Nataka nimjue huyu roho wenu aliongoza katika gani? Na hao Wakristo wa Jumamosi hawasherekei Krismasi, hawa wa Jumapili wanasherekea Krismasi. Je, huyu roho anayeongoza hawa wa Jumapili washerekee Krismasi, ndio huyo huyo roho anakataza hawa wa Jumapili washerekee Krismasi?
Hebu rudia tena.
Swali yangu ndogo.
Unajua
Manake wewe umeniambia Wakristo, huku niambia Mkristo huyu, unaniambia Wakristo wote wanaongozwa na roho. Wala mimi sijapinga, nataka niele.
sio wote wanaongozwa ni Roho.
Oh, so Wakristo wengine hawaongozwi na roho.
Unajua kuna wale wa kujiita na kuna wale wameitwa.
Sasa nitajuaje Mkristo anayeongozwa na roho kati wa Jumapili na wa Jumamosi? Ni mgani? Msabato na mtu wa Jumapili. Ni Mkristo mgani anaongozwa na roho? Nitajuaje?
Yule anayeongozwa ni Roho, enda kwenye maandiko katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza chapter 4 verse 15.
Haya, waraka wa kwanza wa Yohana. Tujue kama hao watu wa Jumamosi na wa Jumapili wanaongozwa, kwa sababu roho mwenyewe kachanganyikiwa katika hizo sehemu mbili. Manake akikuongoza angeongoza njia moja, lakini anamuongoza mwingine anamwambia enda Jumamosi, anaongoza mwingine enda Jumapili. Alafu kanisa kibao, mwingine anaenda PAG, mwingine anaenda Finger of God, mwingine anaenda ACK, mwingine anaenda KBC, mwingine anaenda Helicopter of Christ, mwingine anaenda Explosive Ministry, mwingine Redeem. Naambiwa walikuwa wameandika pale Jesus is coming soon, wakaona hakuji wakaondoa hiyo kibao. Siku hizi ukiteremka Huruma huwezi pata hiyo kibao, ilikuwanga imewekwa pale Jesus is coming soon, wakaangalia hii soon ifiki, wakatoa ile kibao. Ah, msome. Amesema waraka wa kwanza wa Yohana,
Waraka wa kwanza wa Yohana chapter 4 verse 15.
aya chapter 4 verse 15. Mchungaji huyu msimuone hivyo, amemwagiliwa mafuta, lakini mafuta yenyewe sijajua gani, atatueleza tu. Elianta magani. Atatuelezea tu.
Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
Ila akilie ya kuwa Yesu mwana wa Mungu.
Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
Asante. Asante.
Yes, umesikia yule atakayekiri. Kwa hivyo katika hao wa Kristo kuna wengine hawajakiri. Akiwa hajakiri ataongozwa ni akili yake, lakini kama alikiri Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Mungu atakuwa ndani yake na atamuongoza.
Asante sana. So Wakristo wa Jumamosi wanakubali Yesu mwana wa Mungu. Wakristo wa Jumapili wanakubali Yesu mwana wa Mungu. So kama hao wote Mungu anakaa ndani yao, mbona wanahitirafiana? Kwani huyu Mungu hajielewi au inakuwaje? Kwa sababu hao wa Jumamosi wana ibada zao kivyao, hao wa Jumapili pia hawakubaliani. Ndio nikauliza, kwani huyu alikaa ndani yao akashindwa kuendeza katika njia moja? Kama Waislamu, angalia dunia nzima wanasherekea Idi mbili, inajulikana. Juzi tumesherekea Idi ya kuchinja dunia nzima, watu wamesimama Arafa, tumesherekea. Waislamu wote wakiabudu wanaangalia Maka. Waislamu wote wanaabudu siku mara tano kwa siku. Hauwezi pata Muislamu anasema mimi naabudu siku mara mbili, hakuna. Na Muislamu yote duniani anaenda Ijumaa, ndio tunajua ni Idi ndogo. Hakuna Muislamu utapata ati hapana, Ijumaa yangu ni Monday. Lakini mbona kwa huyu roho wenu wa Ukristo kachanganyikiwa hapa kwa Saturday na Sunday? Maanake hapa na wasabato wengi na watu wa Jumapili wengi. Sasa yeye akikaa ndani yao, kwani hata siku alichanganyikiwa hakueleza ni gani?
Hiyo ya masiku hiyo si ati ni ya Kristo.
O, ni ya mtu na akili yake
Ukiangalia maandiko katika kitabu cha Luka Mtakatifu chapter 22 verse 39, Yesu alikuwa anaenda mlimani kila siku.
haiko. So Wakristo
Hakuna mahali inaonyesha ati alienda huo siku ya Sunday ama Saturday.
Oh, so hii ya kwenda Saturday na Sunday ni akili ya Wakristo ambao wamejiwekelea kivyao.
Unaweza hata akiwa ni Mkristo, unaweza enda hata kanisani Monday. Mbona tu uende uabudu Mungu katika roho na kweli.
Asante. So akili ya Mkristo ni vyenye inamueleza, sio kufuata vyenye Mungu ameamrisha. So kuenda Sunday na Saturday ni akili ya Mkristo, kwa sababu umetuambia hata Mkristo anaweza enda Monday. Maana yake ni fikira zake, sio amri ya Mungu anafuata.
Kwenda kanisani unaweza enda siku yoyote kulingana na vile roho anakuelekeza, sio kwa akili yako, vile roho atakuelekeza.
Asante kwa akili yako. Oh. Oh.
Kwa sababu Yesu alikuwa anaenda mlimani kila siku.
Asante.
Ukiangalia maandiko Luka Mtakatifu chapter hapo nimezungumza katika kitabu cha Luka Mtakatifu chapter 22 verse 39.
Hakuna shida. Swali nauliza. Huyu roho bado nina question na yeye, huyu wa Wakristo. Yesu umeniambia alikuwa akienda kwa milimani kuabudu. Yesu kuna maisha yake aliwahi enda kanisani kuabudu?
Yes.
Eh? Aya, nipatie mahali Yesu alienda kanisani.
Yeah, alikuwa anaenda kanisani.
Andiko moja Yesu alienda kanisani. Nisaidie.
Angalia hapo hapo tu, anza Luka chapter 22 verse 19.
Hapo hapo wapi? Aya 22:19 ndio aya mwisho hiyo. Tukipata tu Yesu alikuwa anaenda kanisa, mbona tunaridhika, hatuna wasiwasi. Yaani Yesu kaingia kanisani. Aya, leta hiyo andiko.
22 verse 19.
22 verse 19. Mwangalilie. Kama haijafika mueleze haijafika, kama imefika msomee Yesu kaingia kanisani.
Akiingia kanisani nasimama moja.
Usimame hapo, Yesu kaingia kanisani. Sima.
Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akasema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu.
Akatoa mkate. Naam.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Asante.
Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Wapi Yesu kaenda kanisani?
Endelea.
Endelea.
Walakin tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Mpaka ngapi? Au roho kapotea kidogo? Unajua uliniambia unatembea na roho, au roho kapotea kidogo? Hebu mwambie arudi basi.
Anza 18.
18, anza 18. Yesu kaenda kanisani. Wewe ukipata tu simama.
Anza 14 hapo.
14, sawa, hiyo ndio ya mwisho tunaelewa kidogo. Ukisema tu Yesu ameenda kanisani simama.
Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Wapi kaenda kanisani? Ama roho kapotea kidogo? Mimi nina andiko Yesu kaenda msikitini kwa Biblia.
Yesu alikuwa anaenda, si ati hakuwa anaenda kanisani. Iko.
Ndio nilikuwa natafuta.
Nitakwambia kesho.
Oh, hiyo utaleta kesho. Mimi niko nayo, alikuwa anaenda msikitini na sitaleta kesho.
Nitakwambia kesho.
Na mimi sina huo roho ananisaidia. Wewe unasema uko na roho, sijui anakusaidia hivi. Mimi niko na andiko Yesu kaenda msikitini.
Mbona muaminiangi Roho Mtakatifu na hapo?
Nitakuja huko.
Roho Mtakatifu hapo.
Unajua kwa nini simuamini? Wewe saa hii amesahau kukueleza.
Na unaaminianga Mungu.
Sasa itakuwaje uko na roho?
Na unaaminianga Mungu hapo.
Goja mimi naamini Mungu na goja naamini Roho Mtakatifu yuko, anaitwa Malaika Jibril, lakini hayuko ndani yako.
Mungu hapo.
Huyo roho ambayo yuko ndani yako ni Roho Mtakakitu. Kwa nini? Mbona hajakukumbusha? Roho angefaa kukumbushe.
Wacha kuongea hivyo unaongea.
Naongea hivyo kwa sababu goja, umesema utaniambia kesho, kwa sababu saa hii Roho hajakukumbusha.
Nimekwambia nitakwambia kesho.
Kwa sababu Yesu anasema mtajulishwa mara tu mnapoulizwa, mtajibu pale pale, kwa sababu sio nyinyi mnaonena, ni Roho anayenena ndani yenu. Angekujulisha wewe huna roho, wewe una roho mtaka kitu. Kwa sababu ungekuwa na roho wa Mungu, kabla hujaniuliza, ungekuwa na roho wa Mungu ungetoa hapa hapa.
Wacha hivyo unaongea. Nikuulize swali.
Roho wa Mungu anashindwa kujua mahali vazi iko. Kwa nini huyo anashindwa kujua 22:29 Mathayo? Wewe una hiyo roho. 22:29 Mathayo 29, tumalizie katika hiyo. Huyu mchungaji nampenda kwa sababu yeye katika imani yake anaamini yeye yuko na roho, wakati hana huo roho. Kwa sababu roho, ungekuwa na roho, ngoja, ungekuwa na Roho Mtakatifu, saa hii ungeniambia niko na hela ngapi au niko na shida gani.
Roho Mtakatifu hapo.
Unaona? Hii tumewazoea pale. Roho wa Mungu ananena ndani yangu. Riba saika iwonta keria with acute. Baba kurinai papa papa papa. Hiyo yote ati hiyo yote ati kiwete anaona, kiwete siku yote huwa anaona. Alafu hii roho yenu huwa mnachezea watu kadabla, ati mnasema tunaponya vipofu, alafu anakuja, wewe umekuwa kipofu miaka ngapi tangu nizaliwe? In the name of Jesus, fungua macho. Anafungua macho, unaona sasa? Yeye anasema naona. Anaulizwa ile rangi ni gani ili tujue unaona, anasema ile rangi ni blue. Alijuaje tofauti ya blue na green? Wakati mimi niko na macho nilichapwa na mwalimu ndio nijue tofauti ya marangi, na yeye amefungua macho leo, alijuaje? Unajua kuna vitu vingine afalaka akiru na mjiulizi. Fanya hivi, muda umeisha, wacha tupatane kesho mapema inshallah. Mungu atujalie tukapatane kesho inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho mapema inshallah tupatane hapa na ukuje na hiyo. Apatie mtoto hii.